Biwe simu ama chali aende.
Ah, Charlie.
Chali aende.
Chali aende.
Charlie and
Hey!
You're listening to Blue Radio, bringing the vibe.
Hanging out with your Blue Captains, man like Wangai here.
And Kate coming.
And of course, Steve Olindo anakusavia hizo mziki, anasemanga mziki yake imeenda group of schools, the vibe curator. Anyway guys, welcome, welcome back. And as we had promised you earlier, we will be coming back with some guests. Leo basi imekuwa siku poa ya lineup ya maguest jamani. Naona sura za kupendeza pendeza huku ndani, msinifikirie vibaya lakini jamani.
Wangai, what are you saying? Ambia watu ukweli. Kama you want to come out pia, we do not judge.
I'm not coming out.
Hatu judge.
I'm not coming out. Anyway guys, in the studio we are in the presence of some amazing, amazing persons here, and I would like you guys to introduce yourself.
My name is Rashid Hunt.
Rashid Hunt. Karibu Mr. Rashid, and of course on my right, Zainab Mehta.
Zainab Mehta.
Okay, we are glad ya kwamba nyote tumeweza kujifikisha katika studio zetu leo. Yeah, we are so glad. So Mr. Rashid, so who is Rashid and what does Rashid do?
Yes. Rashid ni filmmaker, ni director, scriptwriter na pia ni producer wa filamu.
Naam. Naam.
Yeah.
Okay. Haya basi, Zainab, tuambie Zainab ni nani na anafanya nini?
Zainab pia ni filmmaker, yeah, screenwriter, cinematography and editing sana sana.
Naam. Naam.
But I'm also a writer and a photographer. Yeah.
Okay. Umeanza kusikia hizo nini zote watu wanazo jamani.
A photographer. Like there are not so many ladies doing photography.
Cinematographer. Nilikuwa najua lazima utaenda huko.
Apart from huyu wetu hapa, Talented Aki, huyu ni wa pili pia nimeona.
Yeah. So to dive into the questions, Mukami, tufanye ile ona basi, usije ukasema oh come out.
Kama you're tuning in right now, remember interact na sisi via mitandao yetu ya kijamii at Blue Radio KE on all social media platforms, Kate Mukami underscore on Instagram, Tivoli on all social media platforms.
And Wangai Peter on all social media platforms.
Yeah. Okay, so Rashid, let's start. So what is film?
Wow.
We start on the basis, of course.
At what is film?
What is film?
Okay.
Mtu kama Kate, me, I really do not know what it is.
Oh, okay.
What is film?
Mi kitu naweza sema ni kuwa filamu ni combination of pictures.
Naam.
So ni motion pictures zenye zimewekwa pamoja to bring out a certain theme ama certain objective.
Okay.
Yeah.
So nikienda pale TikTok nieke picha yangu na Wangai and then nieke wimbo ya Zuchu moja, so that is film.
Yes. Yeah.
Ama what are you saying?
Hiyo umeweka picha na ukaweka video. Motion ni vile hizo picha zimove. Unaona kama animation.
Okay.
Animation ni vitu zimechorwa, alafu ni kama zimechorwa kwa kitabu, alafu unafanya trrrr, so ni kama zina move. So it has to be the picture that is moving.
Okay.
Motion picture.
Okay. It's a picture in motion.
Yes.
Okay.
Yes.
Zainab, so why did you decide to venture into film?
Uh-huh. Film.
Yeah.
I would say it was an interesting transition from photography. I've been doing photography for a long time. And nikaona it's time. It's time we started telling our stories, especially from the coast. Tunasikianga sana films za Nairobi, films za even Africa in general.
Naam.
We don't hear much about. So with my own skills of photography, it was and creative writing. Nikaona merging the two would create a film, and that's how I moved. Yeah.
Okay. And was the transition hard?
Not really.
Okay.
Considering I was lucky. I was lucky because I'm also affiliated with Studio Bella.
Oh, Studio Bella. All right.
Yes, Studio Bella Bella. So, and of course, tuko hapa Screen for Real. But we had such spaces.
Uh-huh.
Uzuri sasa. I came in the right time when I had such friends who were already doing something in the market. So it was easy for me to transition because I had support, which is something I would really encourage young filmmakers to do.
Yeah. Okay.
Tafuta watu kama wao. Yeah.
Alafu kitu haja mention, you see when you take pictures, they also tell a story.
Yeah, for sure.
Yeah, so it's easy for you to venture into filmmaking if you already do photography. Yeah.
Okay. It's easy for you to venture into film kama unafanya photography.
Yes.
Nitajaribu jamani. Unaona nyota yangu ikiwa kule kweli.
Wapi?
Uko kwa film.
Where stick now, Mama Wangai?
Yeah.
Where stick huko? Like, so you're talking about you want people to see what is really happening in the coast.
Mbaya.
So let's talk about, you've all seen Mvera, nimekuwa nominated into so many awards.
Yes.
So what does this mean for you as filmmakers based in the coast?
Oscar. Yeah. Coast, yeah.
Kwanza sisi we are here on behalf of Screen for Real Productions. So sisi tuna create filamu na pia tunafanya marketing and promotion and distribution of films.
Naam. Okay.
So we have vast knowledge of the local contents zenye zinakuwa produced because tukizi screen lazima tuziangalie na tujue kama ziko vizuri for screening or not. You get?
Yeah.
So right now the film industry is vibrant, by the way. Yani sahii ndo tuna hope.
Yeah. Yeah.
Ushaona?
Naam.
Nikileta kwenye ile coastal vibe.
Coastal vibe. Naam.
Tuna hope because juzi tu kuna hiyo kitu ya Talanta Hela imekuwa hapo.
Naam.
So vitu za film pia tuko ndani.
Naam.
We've had the Cinema Mtaani by Alliance Francaise.
Yeah.
Sisi pia tulikuwa beneficiaries wote wawili.
Yeah.
So like the conversation about the Mombasa film industry isonge
Can
Yes.
mbele imekuwa fiti, and we feel like we've been here for quite some time. We've been here for years, kama 7-5 years.
Yeah.
So right now venye inaongelewa vizuri ndio tumedandia vizuri kwa hiyo ship yani.
Naam.
Yeah. So we are going to the right places, ndio?
Yeah. Zainab, anything you have to add to that?
Yeah, I mean, it's been a while since tusikie filamu ya Kenya in such awards kama Oscar hivi,
Yeah.
Naam.
Cannes, kutoka from Coast.
Yeah, for sure.
Tena ya Coast, yeah.
Yeah, course, yeah.
Sana sana ziukuanga za
So Mvera is a
Za Nairobi.
Kanairo,
yeah.
Yeah.
So Mvera is a success to all coastal filmmakers kama sisi.
For sure.
Yeah.
So what do you think inazuia ama inafanya vitu ambazo ziko hapa born in Coast haziendi mbali sana? Zainab?
No. Sana sana naona ni opportunities in terms of access.
Naam.
So Rashid mentioned Sanaa Mtaani, Cinema Mtaani, and one of their projects this year ilikuwa Kino Lab, which is a European concept here, bringing filmmakers together.
Cinema Mtaani, yes.
We were 25 of us from different departments of film, and we had five of around 7, 8 of them were directors na yani wagigi wamekaa kwa industry for a long time.
Yeah. Naam.
So they were teaching us, but also we were producing something.
Naam.
So at the end of that one week, we made a short film.
Okay.
And the thing is, most of them, hata wenye walikuwa wametoka Coast, some of them were from Nairobi.
Naam.
Like they had to bring people from Nairobi to come teach us. Na wenye walikuwa kwa Mombasa, kazi zao nyingi ni za Nairobi.
Yeah. Naam.
So that also means Mombasa hakuna kazi.
Okay.
So hata kama you're a budding filmmaker, kuna hiyo element ya uta grow wapi, kuna spaces gani za support filmmakers.
Hakuna kazi.
But also hata ukijifundisha ukiwa the best of the best, mpaka tu travel Nairobi jamani kutengeneza filamu.
Yeah. Naam.
So if we could improve our support hapa hapa Coast, I think we can do wonders with the talent yenye yuko.
Yeah.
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 Najua unafikiria ni chanzo chipi ambacho kimeweza kuleta mambo hayo yote ya kwamba filamu za Mombasa zinakuwa like sort of underrated in some sort, ambapo mpaka mnaenda kuletewa madirector kutoka Nairobi.
Yeah.
Ni nini ambacho kimeweza kusababisha haya?
Mi naweza sema mainly sisi watu wa Mombasa hatuchukulii sanaa kama vile inavyopaswa.
Naam.
For instance, example, kama tukitoka tuende kwa wasanii.
Naam.
Kitambo ulikuwa unasikia msanii akienda Nairobi ndio you hit.
Your hits. Mkweli.
Ushaona? Kwa nini? Kwa sababu kule Nairobi watu wanakupa chance wakusikize. Kama umeimba vizuri tutakusupport. Na kama umeimba vibaya pia tutakusupport.
Naam.
Si ndio mambo ya Steve O?
Yes.
Chaneni na Steve. It's the effort that matters.
Anaitwa Abdalla jamani.
Exactly. Oh, Abdalla, mambo ya Abdalla, umeona? Lakini sasa hapa hivi Coast hatujachukulia sanaa kama yazajenga mtu.
Kweli.
Umeona? So for us, we need first to build the watching culture.
Yes.
Tuangalie filamu zetu wenyewe.
Naam.
Umeona? Na pia haianzi hapo pia. Sisi pia filmmakers tuna jukumu la kuwa watu wakija kuangalia ile filamu yangu waseme yes, it's worth paying.
Yes.
Mimi nikitoa 500 ama nikitoa 1000 kuja kwenye Premium Mvera, nikiangalia nasema ndio pesa yangu ya kwenda bure.
Naam. Ndio. Kweli.
Lakini sasa mtu aje alafu aone tu shagala bagala.
Aone mambo yasileta dhiki maana yeah.
Yeah.
So, like Rashid, I know you've been in the industry for quite some time now.
Yes.
So why is it that we keep seeing the same, same, same people on the screen? Why is it that ni vile hakuna talent ama what is really happening in the industry?
Talent out here ziko, hata Zainab can attest to that.
Yeah.
Tricky part ni kuwa ukiwa una work na mtu mpya, Saa nyingine sisi watu wa Coast pia saa nyingine tunakuanga wavivu.
Naam. I had it coming. Hiyo ilikuwa iseme ukianza.
Umeona?
Naam.
Like okay, mi pia ni mtu wa Coastal by the way, na pia nimefanya kazi Nairobi nini na nini.
Yeah.
Umeona? Lakini experience yangu kufanya kazi na watu wa Mombasa imekuwa ngumu kidogo.
Naam.
Oe, tupatane set saa 2, jamaa saa 4.
Na kija ni sababu nyingi kila siku.
Sasa kwa nini zile, okay, si ati natetea watu pale, lakini kwa sababu mi pia nimeifanya, naona at some sense, okay, si watu wote.
Naam.
Kama production kama hii mpya ya Zari, Tanya tumekuwa tukimuona, I mean Sarah Hassan.
Naam.
Yeah.
Naam.
Tumekuwa tukimuona ama Brenda Wairimu, lakini kumbuka wale wanaotenda kazi nzuri wana professionalism.
Naam. Yeah. Yes.
Ushaona?
Naam.
Sasa useme utatoa tu mtu huku kando, sitaki kutaja jina, umweke mahali Sarah Hassan ako na ni role kubwa ambao kila siku afaa uwe pale, saa nyingine ni usiku, saa nyingine ni overnight, saa nyingine hata wiki nzima una shoot.
Naam. Naam. Yes. Yeah.
Inakuwa tricky because story ishakuwa built, alafu sasa commitment mtu yaivunja, sasa inamsumbua.
Yes.
So producer sana sana wao wanataka mtu ambaye hatamsumbua akili.
Naam.
Yeah.
Mtu ambaye anajipush.
Anajipush.
Naam.
Yeah.
So you umesema mlikuwa kuna kitu mlikuwa mnafanya na Zainab Nyoli. So how did you guys meet, wewe na Zainab? Because I'm used to seeing you alone. I'm used to seeing you alone.
Ni wapi hapo mnaonananga alone?
Man's not hot.
Bingo. Okay.
Zainab, twende nalo.
The first time tulimeet wapi? Funny thing is, I've been a fan of Screen for Real as a whole, as a concept.
Yes.
And this year sana sana ndo nimekuwa a lot in the film space, especially hapa Mombasa.
Naam.
So this year sasa mimi ndo I'm fully on board like as a partner kwa Screen for Real.
Naam.
So the first Screen for Real was the first time to meet was actually at a previous Screen for Real event.
Yeah.
And tukajiona, oh, we are both in film enthusiasts, filmmakers, and we decided we are one day going to work together. And they say the rest is history. Tumefika.
Yeah, she was and she still is a fan of Screen for Real. Yeah, so over the years we've worked with people kama vile nimekueleza, but mainly when you're starting something new, you need someone who has the same mindset, the same vision as yours.
Naam. Yeah.
Hata kama si the same, maybe more than yours, at least akuchallenge to do better, to do more.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because I'm pretty sure in the other editions nilikuwa na feel niko exhausted sana. But with this time I feel privileged to have Zainab on board and a few other people when you may come in.
Yeah.
So yeah, it's awesome.
It's awesome.
Yeah, so you know, Rashid, you're just saying Screen for Real, Screen. So probably Wangai does not know what it is. Me, I do not know what it is.
Oh yeah.
Tivo does not know. Our listener wants to know what it is all about.
Yeah.
Actually Kate anajua, amekuja zote. Kate hajaikosa Screen for
Takosa this time round, basi.
Haezi kosa.
Naam.
Akikosa tunakuja kumchukua hapa wenyewe.
Moja kumchukua. Naam.
Because she's one of the few people wenye uwaga they're like, yo, Screen for Real itafanyika lini?
Naam.
Over the years imekuwa fans ndio wanaitaka. So that means it's a good thing if the market demands the product.
Okay. It's a good thing, yeah.
Umeona? So Screen for Real is a concept where it began on March 6th, 2020, ni ya kushowcase filamu local.
Yes. Yeah.
So it's a 5-hour event. We showcase local films.
Okay.
So we do like 1 hour of films, alafu 30 minutes performances, alafu 1 hour, alafu 30 minutes, ndio watu wasichoke pia.
Ndio watu wasichoke.
Alafu filamu zenyewe Kate najua umefikiria nini, lakini haidhuru.
Haidhuru.
So hizo filamu ni fupi fupi, between 5 to 20 minutes.
Naam.
So tunaangalia kama filamu ya 5 minutes, ya 10 minutes, ya 30 minutes, ya 25 minutes hapo. Afu ikishamalizana na tuleta watu wa guitar, drums, pianos, yani wakutulize roho.
Kutulize roho. Ah, mziki bila pressure.
Wangai, this is the place you should be on Saturday.
That is the place I should be on Saturday.
Yeah.
Yeah.
Kuna macha.
After tumetoka kuona hackathon.
Tunapatana kule.
Oh, kuna hackathon kumbe. Mnafaa mtueleze sisi pia tuone, alafu pia tuwalete Screen for Real sasa.
Umeweza kusema. Tutakuwa na kujuza mengi basi after the short commercial break. Unaona unaweza interact na sisi pale katika social media zetu.
At Blue Radio KE on Instagram, Facebook, X. And in case you've missed any episode, kimbia pale kwenye YouTube page yetu.
Yeah.
Everything is there.
www.blueradio.co.ke ndo mahali ambapo unaweza tucheki live, na kama unataka kujipatia app yako unaweza enda pale katika Google Play Store or Apple Store, unaweza jipatia app yako. Keep it real, my good people. Welcome back to the Blue Radio. Of course, you're hanging out with the Blue Captains, Malik Wangai here.
Kate Kami.
Yes, na Tivo Lino na kusavia hizo muziki jamani, anajitanga vibe curator. Ah, sijui ni nyingine bado anapendanga kuvibrate. Anyway guys, welcome back to the show right here on Blue Radio, na bado kwenye studio tuko na Mr. Rashid mwenyewe and Zainab from Screen for Real. Welcome back guys.
Asanteni sana.
Basi tukiwa pale on break mlikuwa mna mchakato ambao ulikuwa umechacha pale jamani.
Wangai, question for when was the last time mtu alikuita Mr. Rashid?
Du, hata sikumbuki.
Oh,
It's an honor. It's an honor.
It's an honor.
Ah, Blue Radio, nitawakumbuka.
Apewe tiketi ya bure huyu, apewe tiketi ya bure huyu.
Ah, my guy.
Mukami.
Mukami. Na Mukami. Basi tudive kwenye questions jamani.
So before we went on a break, we were talking about what Screen for Real is all about. So what gave birth to Screen for Real?
Yeah.
Oh, mainly what gave birth to Screen for Real ilikuwa ni kijana hapa hivi alikuwa nominated Nakuru hapo 2019.
All right.
Akaenda akapatana na best director in Kenya hiyo time. Anaitwa Peter Kawa.
Hiyo time, okay.
Ah, okay, ni director mngori we. Lakini hiyo time alikuwa the best director kwa Kalasha.
Naam.
Juu over the years wajua wanabadilika.
Okay.
Yeah. He's a very creative guy. So after kuwa meet na producer pia, they were like, we want to come to Bungoma and screen our film Lost in Time before iende Kalasha.
Naam.
So by the time wao wakinipigia wakiwa na come, I thought, why not show our films pia sisi?
Naam.
Tusionyeshe tu filamu tu moja. And after all, if I'm mobilizing people, it's easy to tell people that, yo, our films will be there. So it's easy for them to come. Lakini tukiwaambia ati ni filamu tu ya kutoka Kanairo, mtu ataona, ah, we vipi bana eh.
Tupotezea wakati.
Atubeba vipi?
Tubeba vipi?
Ushaona? Sasa ndo tukaambia watu, oh, ufanisi itakuwa kwa Screen for Real. For real. Ah, ndo ikakuwa Screen for Real sasa.
Yeah. Ni for real. Kwa Screen for Real. Ah, wewe hiyo ni kwa creative sana. Screen for Real.
Hey, Wangai.
Yeah.
Yeah, umeona? So basically ndo hivyo. And then I'm glad Zainab saw the transition.
Yes.
Akaona, yeah, it's a good thing, naweza come through. And she's here not only for this edition but more pia.
Naam.
Tuendelee na operation zetu za kampuni.
Yeah.
So Zainab, umesema you ulikuwa unaenda pale kama audience. So what ni nini hiyo ilikuwa inakuvuta sana to Screen for Real?
Right. Hiyo tu element ya, because most of the time when you want to create a film, unajipata I want to like send out my short film to hizi competitions.
Yes.
Tunajua hizo kuna list, kila mtu anakuwa na list yake ya kusend competitions.
Yeah.
And I haven't experienced hiyo concept locally. So that was my first time experiencing it yani locally.
Okay.
It wasn't a competition per se, lakini it was sort of like a competition because tulikuwa tuna screen one short movie after another na zimetengenezwa na watu wa hapa hapa kwetu. So it was an amazing idea.
Naam.
I was like, I would love to be part of this from a filmmaker point of view, but also bring in my experience as a project manager with all my experience from like the corporate and NGO world.
Yes.
Nikasema this, I was seeing the vision, this can be a lot more than what it is, and I wanted to be a part of it. Yeah.
So why did it take you so long? Kama ile first episode you're there, second you're there. Why did it take you so long? Mpaka tukafika the fourth edition.
No, the funny thing is nilikuwa mostly involved kwa the third one. Sasa hapo ndo nikajua exactly what it's all about.
Yeah.
Alafu sasa ndo since then ndo tumekuwa in touch with
Tuseme alikuja kwa ile ya kwanza akaangalia, alafu ya pili akaangalia.
Naam. Naam.
Sasa tukipatana kwa events, she's like, yo, when is the third one? When is the fourth one? Vipi?
Naam.
Vipi? So I was like, ah, oh, wataka tufanye ingine? Njoo tufanye na wewe sasa.
Kwanza unajua karibu isifanywe hii ya fourth time. I was like, Rashid, hii mwaka haipiti bila Screen for Real.
Okay.
We're making it happen and yeah.
Yeah.
Wangai nakwambia nini? Wangai, just stick with Kate. Una the moment them atakuna, you're making it. That is when they will want to come for you.
Whatever you do with that information is not for me.
It's not in your consent.
No, I've just said, Wangai. But it's really good that you've decided to partner this time round.
Yeah, yeah.
Yeah.
Yeah, and I've by the pale kwa poster naona like you've got a couple of partners. What have you done so different this time round? Because kitambo ilikuwa James Sal, Screen for Real, Rashidant.
Yeah.
So what have you done so differently this time round to be able to get?
Other than Zainab, that is.
Okay, ningekuwa mpishi, tuseme mpishi wa kupika pilau, Zainab ndo angekuwa mdalasini.
Yeah. Jamani. Ah, wasikia Uswahili. Zainab ningekuwa mdalasini.
Najua leo hiyo word unaenda kutumia kwa mtu wako inbox leo, Wangai.
Ah, lazima. Ah, jamani mdalasini. Haya.
Yeah, because mainly for me, over the past, wajua nikiwa sasa sema nilikuwa peke yangu, but I didn't have a reliable team.
Yeah. Yes. Naam.
So most of the time I used to do the work peke yangu. So it was hard for me to get proposals out and to get partners in. Umeona? Because they need time.
Yeah.
Lazima ukae ueleze concept, send them the proposal first, set up a meeting, because for Swahilipot it took us a whole month to get a meeting with them.
Yeah. Okay.
Na tulikuwa tushawatumia proposal.
Si rahisi.
Okay.
Umeona? But sasa ingekuwa ni siku zingine, ningekuwa tayari nishasema, ah, wacha wakae, tafute place ingine.
Eh. Acha wakae. Naam, naam.
Umeona? Yeah, so having Zainab there, by the way, naweza mtaja sana because we've been, while we talk with our partners, she's been there and she brings a different perspective of the thing.
Yes.
You get? So mi naweza ongea niongee kila kitu, but ye perspective yake ndo kidogo inakuja, ndo ile mdalasini sasa, ile ya kuongezea yani.
Naam. Kuongeza ladha. Ah, jamani.
Yeah, hata Victor umemsikia venye amesema like women are so an important component kwa maisha yenu.
Wow, yeah, definitely.
Unaona? Yeah, so like unajua, no, sijitetea, I was just trying to speak for a place.
Unajitetea sana bana. For your relatives.
Girl power, girl power. It's on a Wednesday, it's all about women. Lakini kama unataka kwa women, Wangai, to celebrate, it's okay. Come out.
Yeah.
So like I'm seeing so many, I'm talking about so many partners. Unajua tukiona partners pale tunaona like money. So what are they bringing on the table?
On board.
Zainab.
Mdalasini.
Mdala.
Ah.
I would say that's the thing. That's yeah, perception ya watu sana sana mkiona, especially watu wakiona, yeah, ma sponsors, unaona ma sponsors pesa zilimwagwa.
Hey.
And the thing when we were going in tulikuwa tunasema this thing is happening whether we have people on board or not. So hata proposals zikitumwa, people are taking their time like kurespond ni nini. So ilifika time sasa people are coming in because si lazima pesa.
Naam.
For instance, kama Swahilipot are coming in because of the venue, right? Alafu Alliance Francaise are coming in because of like, because it's a screening, so tunataka the screen, we want like projector.
Yes.
Jimsal atakuja in, ataleta projector. So it's at the end of the day, we can equate it to money, but also it's any kind of support that you bring to the table to make this event happen.
Yeah.
Then you have supported us. Because technically, ni sisi tungetafuta hizo pesa, kutafuta screen, ku rent out a venue,
For sure.
A place, yeah.
Yeah.
kutafuta all that stuff. So when you come in any form of support, we hata kama si pesa, tutafanya.
Okay, for instance, if we had approached Blue Radio,
Yeah.
Yeah.
alafu tuwaeleze, you guys are a media company, so you could come and cover our event. So tayari nyi mshakuwa partners wetu.
Nishakuwa sponsor.
Naam.
So tunaona you bring value. Yeah, si lazima ikuwe monetary.
Si lazima, yeah.
Yeah. Haya basi.
So what criteria do you use to choose the films that will be screened at the Screen for Real?
Screen for Real.
Oh, nice. Kwanza filamu lazima ikuwe between 5 to 20 minutes.
Okay. Ndio isibo.
Ndo isi exactly. Ah, umenipata. Umenipata.
Naam.
Yeah, ndo mtu asikae sana. 5 minutes ashapata kitu yake, ama 10 minutes ama 15, at most 20.
Naam. Yeah.
Hiyo ni criteria kwanza. Criteria pili, inafaa ikuwe classified by the Kenya Film Classification Board.
Yes.
Ndo ikuwe fit for public viewing. Kwa sababu tuweza leta vitu pale na ikuwe Si hazijakubalika. Na pia unajua wakubwa watakuja, by the Kenya Film Classification watakuwa, Kenya Film Commission watakuwa, we'll have waziri pia hapo. Hata huwezi jua nani anaangalia hiyo film.
Kweli.
So how our audience feel about the films is very paramount to us. Saa nyingine pia watoto wanaweza, by the way, last time watoto waliletwa. Sasa wajua watoto wakiletwa lazima pia hiyo content kuna venye you don't just put any film hapo hivyo.
Content, yeah.
Yeah, alafu pia thirdly lazima ikuwe entertaining.
Oh, for real.
Lazima watu wajibambe kivyovyote. Umeona?
Kwingine kuna poa pale. Natarajia movie mpe msisimko pale.
Exactly. Impe pick up line mbili tatu.
Kama ya mdalasini.
Rangai.
Naam.
Yeah. So basically ni hivyo.
Okay.
Yeah.
But also in addition, focus ni ku celebrate films made locally.
Okay.
Mombasa Coast especially. Kwa hivyo a big percentage, I would say almost 80%.
80%, yeah.
80% ni filamu zimetengenezwa hapa hapa na watu wetu.
Ni za coast. Yeah.
Because wao wajiuliza, when people create all these films, ni wangapi watatokea Showmax, Netflix? Kidogo sana.
Naam.
So we were trying to bring that kiasi solution of celebrating the efforts of our own filmmakers, but also letting them know tutafika siku moja, tutafika.
Yeah.
But we have an audience, and
Tutafika tu.
Yeah.
that's how it. Hiyo point, ngoja mimi nilikuwa nasema hiyo point yake hii Rashid.
Hapo sasa.
Because hii lazima niseme.
Ndio hiyo sasa.
Imeingiana.
Imeingia hapa. Because we keep bashing watu wa coast, watu wa coast, right?
Naam. Naam.
Na nilikuwa tuongea kuhusu there is an element of mimi na Rashid, we've been exposed. We've been exposed so much in our previous years of filmmaking. We've not just worked in Mombasa, we've worked in Nairobi. I've also worked in India.
Yeah.
Kuna exposure fulani wapata from the places you go to study, from the mentors you get in touch with, from the schools you get exposed to. Kama mtu wa Coast amelelewa hapa, opportunities hakuna, spaces hakuna.
Naam. Kuna.
Hizo opportunities za kugrow pia Coast pia kina Sarah Hassan walianza siku moja at the beginning, I'm sure hawakuwa wana come through as the way they come through right now.
Yeah.
Yeah.
Sasa kama hizo opportunities haziko, you don't expect this person to perform like Sarah Hassan.
Naam.
Kabisa. It's going to be impossible. So at the end of the day, tukitaka kina Sarah Hassan Mombasa, to invest in Mombasa.
Yeah. Naam.
Si eti, oh, sijui ni wavivu, oh, sijui hawafanyi, oh, movie zao mbaya. Hawana opportunity, hawana pesa, hawana.
Sasa kama mtu si kama Sarah Hassan, sinamchukua Sarah Hassan.
Mbona mchukue mtengeneze Sarah Hassan mwingine?
Mtengeze Sarah Hassan.
Nimtengeze?
Mtengeneza wako.
Okay, Zainab, how long did it take wewe kutengeza ama kujitengeza?
It's not long. Okay, so I'm seeing kama sisi filmmakers, tulikuwa tuna argument juzi juzi hivi.
Naam.
A number of filmmakers were meeting up, wa Nairobi na wa Mombasa. And wa Mombasa, we hardly have a lot of equipment, ama tutasema opportunities, and we have done what we have done. Na wa Nairobi wako na hizo zote, they have done what they have done. So you can imagine kama hii opportunity na exposure na equipment na funding yenye filmmakers wa Nairobi wako nayo, umwage hapa Mombasa.
Naam.
You can imagine the impact. Competition, hata they're not competition anymore. So at the end of the day, see, it's yes, it's true. Kuna venye Nairobians are more hardworking, they're more success and everything. Lakini ukiangalia investment yenye imewekwa huku na huku, you don't expect miracles.
Naam.
I also want to point out that hata watu wa Nairobi wako na ile notion ya kuwa sisi tuko more talented.
Yes.
Wanatujua.
Umeona? They know sisi tuko na creativity.
Naam.
Most of the stories by the way ni sisi huandikanga, directors ni sisi by the way. Lakini sasa kwa nini sisi hatuko kwa screen? Kujituma.
Kujituma. So mnawekwa kule nyuma kwa curtain siku zote. Na je hiyo katika kujituma, unajua pia kujituma tungependa kuiangalia from the other side.
But yes.
Kujituma lazima, kama vile amesema, kama unamtengeneza Sarah Hassan wako, tuseme alichukua 13 to 8 years, hizo zote ni sawa, lakini wewe since unajua ile kitu ambacho ulikipitia kama wewe Screen for Real in those years, unaweza zisubsidize ukampa huyu mtu knowledge, sababu ule mtu kitu cha kwanza ni wa Mombasa, umesema ni ako na creativity.
Yes. Yeah. Akona creativity.
Kwa hivyo kitu ambayo amelack ni exposure. Je, mpe ile exposure ambayo si yote ambayo utampa. Mpe ile exposure ukifanya nini?
Okay.
Ukimtayarisha kumweka to the bigger world, yani kumweka kwenye sunlight, unanielewa?
Yeah.
So hiyo je inakuwa ngumu?
Si ngumu, si ngumu. And we would also want to point out kama kuna mtu yuasikiza na yeye ni actor ama actress, hakuja fanya kazi na sisi, Tuangalie hiyo experiment itaendaje, kama tuta create Sarah Hassan wetu ama tutaweza.
Naam.
So in a year or 2 years tutafanya hizo project na yeye, tuangalie kutaendaje.
Naam.
Yeah.
Ah, basi.
Yeah. Then again, hizo sa opportunities na hizo investments itaanza tu juu juu ati tunangoja, itaanza building capacity, itaanza creating structures, itaanza can we work as a team, itaanza do we have the right equipment, itaanza by the time hata tutatengeneza film ndo tuweze kuapproach executive producer, we'll need to invest not just on the film kwanza kwanza, but everything huku mpaka kutoka huko chini.
Naam. Yes. Naam. Yeah.
So it's a journey we are looking forward to be part of, and it's going to happen.
Yeah.
Screen for Real tumekuja na ubaya.
Hivyo ile inafaa. Naam, Mukami?
So kuna ile notion kwamba like in each and every industry kuna gatekeepers. Is that really really happening pia kwa ground? Zainab, nataka kuanza na wewe.
Hiyo kicheko ni sarcastic.
I have seen your reaction.
Hiyo kicheko ni sarcastic.
Hawataka tufungwe ya.
Si sarcastic, ni venye
I have seen your reaction.
I would say mimi kuna mtu aliniambia huwa anapenda kuwa politically correct,
Yeah.
lakini ukweli ni ukweli. There's usually yes, kusema ukweli, when you compare Mombasa to, let's say, Nairobi, there's some bit of gatekeeping in Mombasa.
Yeah.
And as you said, it's not just in, it's in every, would say, industry. But also inakuja sasa na hiyo, why do people feel the need to gatekeep? So wanaona huyu akikuja ataniibia.
Naam.
Opportunities ni mbili. Na mimi ndo nina connection. Kwa hivyo mi nitajiwekea mimi na nitamwekea best yangu, ama nitajiwekea mimi nitamwekea brother yangu.
Naam.
As opposed to Nairobi, opportunities nyingi.
Aha.
Zikienda kesho nitaamka nitafute nipate nyingine.
Zingine, naam.
So yes, there is a bit of gatekeeping in Mombasa, lakini pia there is a reason why that happens a lot here than in other cities. And I feel like we need to talk about the issues on the ground kabisa before tuanze kuongea, like hiyo ni kama result. Lakini pilau, tukiongea pilau lakini mdalasini.
Pilau na mdalasini.
Zainab.
Yeah.
Leo nitakula pilau leo.
That's
Leo. Naam.
So Rashid, what is your take on that?
Yeah.
Input yako pia.
Hiyo mambo ya gatekeepers. Okay, anyway, mimi from my own perspective, by the way, I have felt the pinch. Yeah, I felt the pinch kwa sababu nikianza filamu mimi nilikuwa actor.
Naam.
Actor mngori sana. Umeona?
Naam.
Na nikienda auditions, oh aminia. Nimejituma, mimi nilikuwa nachafua ile mbaya manze.
Naam.
Lakini nikitoka hapo napata si ati nimekataliwa, lakini director ananiambia ile role hujapata, wewe utakuja kama extra udance.
Naam.
Umeona? Sasa tayari ya kukatai kabisa. Lakini sasa hiyo kuleta set, alafu sasa yule mtu mwenye anafanya hiyo role yako hata hawezi kabisa. Na wewe unaona kabisa huyu hawezi. So mimi nikafeel, kwa nini sasa jamaa wananiweka hapa? Mimi acha nitengeze filamu yangu.
Naam.
Najipea role kubwa kubwa.
Najipea role, utaki kudance. Ah, naam.
Umeona? Na pia ukiwa extra uwe set afu usha dance imeisha, uonekane tu umeng'edha ng'edha.
Naam.
Unaambiwa shika hii boom.
Ay, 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 ay. Shoko prop.
Yeah, mi film yangu ya kwanza mi nilishika boom hivi na sikuwa boom swinger. Umeona? Ni juu nilikuwa nishamaliza kazi lakini watu tu wako hapo location na siwezi enda home. Umeona?
Naam.
So I think ndo hiyo inakuja hiyo katika kujituma, kwa sababu niliona sasa kama nakanyagiwa kila siku siwezi shinda nikilalamika ati oh kuna gatekeepers, oh sikujui kuna makatel.
Naam. Naam.
Yeah.
Oh wakae, let me create my own thing, niangalie pia uwezo wangu utafika wapi.
Yeah.
Naam.
Na pia unajua pia nikiona uwezo wangu, at least kuna mtu huko nje ataona, huyu msee anaweza kuandika, anaweza niita karibu.
Naam. Naam.
Hata kama sitaenda kuandika kwa ile filamu yake, lakini atasema, nakumbuka ulikuwa una act, njoo act huku.
Naam. Naam.
Umeona? So at least nimeonyesha uwezo wangu kivingine. Yeah, una positive, yeah.
Naam.
Positive side.
Eh, tuko Mombasa jamani.
Tuko Mombasa.
Ehe.
Lakini pia naona that's what also Screen for Real the event is about.
Yeah.
Tumekuwa tukisema oh hatuna hii, hatuna hii na all these obstacles, lakini we want to say Despite all those obstacles, bado tuweza fanya.
Yes. Do it yourself.
So believe in us, invest in us.
Yeah.
We can do it as well.
Yeah.
So muje, taongoja hapo kwa gate.
Blue Radio.
Exactly. So hapa tukiongelea maneno kwa gate, kuna watu wengine waelewi kwa gate tunaenda kufanya nini jamani.
Oh.
So much talk about film na obstacle mingi ambazo zimeweza kuwekwa pale.
Yeah.
Sasa tuongelelee about hii event ambayo mmeweza kuileta jamani.
Yeah.
Probably mtu ajui Swahili Pot ni wapi.
Ni wapi?
Manze.
Ama hata ni nini?
Zainabu, wewe uko vizuri na locations.
Aha. Ala, ala, hapo.
Apotee.
Tuma fare. Hapotei.
Apotei na apotezi.
Okay.
Hey, hey.
Mdalasini jamani.
So where is Swahili Pot?
Swahili Pot is located, okay, that's even harder. Ukisema Kenya Cultural Center, it's even worse. Aya.
Fort Jesus.
But ukienda sides of Fort Jesus, yeah, hizo sides are, technically it's behind the governor's office.
Naam. Office, yeah.
So hiyo place ya governor's county assembly. Hapo ukifika tu hapo, uulize mtu yoyote, iko tu hapo nyuma utaonyeshwa.
Naam. Atakuonyesha. Naam.
Lakini pia ukifika, ukienda kama unaenda Fort Jesus, kuna junction fulani wewe wafika hivi ndio uingie sasa njia ya kwenda Fort Jesus.
Naam.
So instead of taking your left, take your right.
Okay.
Utafika Swahili Pot.
So tickets, how much and where can people get the ticket?
So kuna advanced tickets by the way, tumekuwa tukiziuza, they go for 500, kwa gate ni 700. Na couples ni 1000 na VIP ni 1500. Yeah, so in case ukuwa hujalipa advanced mapema, ukuja hapo uone gate ni 700, unaweza tafuta mtu wako muingie kaa couple.
Naam. Mtafutane tu hapo nje. Kwa hivyo hamtajaji mtu pale.
We don't judge anyone.
Bora couple tu.
Mkikuja hata kama ni mademu wawili ni fiti, mkikuja machali wa
Mbona umeenda kwa mademu jamani? Tumia machali.
Because unajua ni ngumu kwako na Tivo kushikana. Utasema, "Hey, hapana, acha nilipe 700 yangu niingie."
Toxic. Toxic masculinity.
Lakini pia kuna students. So students, if you're a student, high school, university, ni 300.
Yes.
So ukija na ID yako ya student, you can get in with 300 shillings.
300.
Okay.
Unajua, you've said that advance 500, kwa gate 700. Hujasema couple advance ni ngapi?
A couple inabaki, yeah, iko hivyo.
Fixed. Wangangana, wangangana.
Asilipe advance, wanaweza kosana.
Unaweza fika umekosana na yeye, sasa itabidi uuze hiyo ticket labda.
Itabidi uuze. Jamani.
Wait, umesema kwa where people can find the tickets?
Bado hajasema, tuambie.
Oh, ni vile I'm like,
Na hapo kwa student to specify. Sababu wengine wataleta ID zao za miaka iliyopita. Aha.
Aha, tickets zetu Swahili Pot hapo hivyo, ukienda Swahili Pot unazipata.
Naam.
Ukienda Jimsal Cinema utazipata, tumeziweka.
Naam.
Hizi other venues bado tujaweka. But then we have a pay bill. Mtu akilipa tunakuwa na information yake yote.
Naam.
So akikam anaweza pata ticket yake pia kwa gate.
Iko ready tayari.
Yeah.
Naam.
So anaweza lipa hiyo advanced mapema, hata kama yuko Mombasa ama hata kama yuko mbali na hana access to us, akishalipa na pay bill, sisi tayari tutakuwa na hiyo system.
Naam. Wape basi hiyo pay bill.
Hata bila kutueleza.
Naam.
Yeah, pay bill ni 522533 ya ile ya KCB.
Naam.
Account number ni 7564755.
Rudia tafadhali.
Paybill 522533.
Naam.
Account number 7564755.
Okay.
Ukishalipa ita read Screen for Real Productions. So ita reflect huku kwetu. So yeah.
Lakini pia posters zetu ziko all over the place. We've been doing quite a bit of
Yeah. Yeah, we have posters at City Mall, we have
tumejituma kiasi.
Yeah.
posters at Tomb, we have posters at Swahili Pot, Alliance Francaise,
Swahili Pot, yeah.
Na social media pia online.
Jimsa na social media.
So you tell
Yani kuna vile tumepiga makelele.
Social media wapi?
Screen for Real Productions, ukisearch tu
Yeah.
Oh, Instagram, Screen for Real.
Instagram, kila pahali, hata LinkedIn tumefika.
Yeah, Instagram, hata LinkedIn tuko ndani, Twitter, X.
Hata wapi? Hey, Rashid.
LinkedIn.
Unatembea na mdalasini kizungu inapanda. That is.
Lazima nicheze kama mimi.
Lazima. Mtu akipanda bei kizungu kina.
Yeah.
Unaanza kucheka na lamao, laughing my ass off.
Oh.
Angai wewe. Wewe.
Haya basi, sasa tumeondoka maneno ya production. Sasa tunaingia kwa production yetu hapa.
Oh.
Maswali ni 5 moto.
Wee.
Maswali ni ngapi? 5. Si mengi, 5.
Okay.
Na sasa hapa tutagawana. Watatu mawili. Sasa wewe matatu ndio yanakuangukia wewe.
Mbona mimi?
Sababu you are the man.
You're the man, you're the man. Be the man.
Be the man.
Be the man.
Say thought, oh, wanawake walikuwa wanataka kuwa kama sisi, kuwa equal. Equal rights.
No, walishindwa kutembea topless.
She's just a girl.
She's just a girl.
Hatupaswi kumchosha.
So tumekubali hawezi kuwa kama sisi.
Tusimchokeshe. Hawawezi.
Ah, basi.
Tunaweza kuwa in better and bigger ways.
Hawawezi. Basi hii swali basi ni yenyu nyote, kila mtu atajibu.
Haya.
Swali la kwanza.
Nice.
Kama ungepewa fursa ya kuwa rais ama bilionea kwa siku moja, ungefanya nini? Ungechagua gani?
Ladies first.
Ladies first, of course.
Aha.
Rais ama bilionea for a day?
Oh, nitoe katika hizo mbili.
Yeah.
Naam. Ah. Mimi nitasema rais. I mean billionaire.
Kwa nini bilionea?
Billionaire. Ah, billionaire kwa sababu we know our African politics. You can be because I'm a champion of change, especially in matters community.
Okay.
And I would want nikisema nataka kuwa rais, nataka niwe rais so that I can create change.
Yeah.
Lakini with all the politics that's happening in Africa especially, hata Kenya pia. Wacha nipate hizo bilioni, hiyo change ifanyike tu ikifanyika.
Naam.
Alafu nikisonga. Yeah.
Bwana Rashid?
Mimi kwa sababu amechagulia bilionea, mimi pia naweza taka bilionea, lakini wacha nijibu kama rais.
Kwa nini rais?
Ningekuwa rais kwa siku moja, ningechukua yale malori ya maji yale ya tani kama 200 hivi.
Naam. Naam.
Nichukue malori kama 10 hivi.
Naam.
Kwa hiyo hiyo siku moja nipeleke Turkana. Wale jamaa wana shida ya maji manze.
Naam.
Ukishakile maji wanakunywa, sisi tuko privileged. Ushaona? At least wa feel wako Kenya.
Okay.
Mimi hiyo ndo kitu mimi ningefanya.
Nimefurahi kwamba ungefikiria hivyo.
Mimi nadhani atasema atachukua pesa ni invest kwa film industry.
Kwa film, eh. Watu wanafikiria ndio hivyo sasa.
Ndio hivyo sasa.
Hiyo ni baadaye.
Hiyo documentary tayari, documentary.
Film ni moja, film ni moja.
Haya, swali la pili.
So Rashid, nataka kuwa kwanza kujibu. So when is the next census in Kenya?
Mama, do.
Ndio.
Next census should be 2029. 2029.
Ah, my brother, you're very good oh. You are good, my brother. You're very good.
Hata hujampea tema asitasite bwana.
Huyu ni kijana wa film production. Watu wako mbele. Hata hahitaji kujibu tena Zainab. Swali la tatu. Mpo tayari?
Aha.
Tishu kwa Kiswahili yaitwaje?
Zainab.
Zainab. Tishu kwa Kiswahili je yaitwaje jamani? Tupo Uswahilini hupo.
Ah, karatasi kifutio.
Ayo!
Rashid, msaidie, msaidie.
Do.
No.
Sijui, unajua mimi Muislamu natumia maji.
Aha. Ushajitetea. Ah, ushajitetea. Ah, Mukami basi waambie jamani.
Shashi.
Shashe.
Karatasi shashi.
Shashi. No, haina karatasi, it's just the shashi.
Ah.
Hey, alikuwa ameshapata karatasi lakini pale kuna shashi pia.
Shashe. Ah.
Aya, swali la nne. Mpo tayari? Mtoto wa ndovu anaitwa nani?
Mtoto wa ndovu.
Ehe.
Unajifanya tafikiria ni kama utakumbuka.
Okay, unajua mimi nikiwa shuleni nilikuwa nikiulizwa swali sikosi kujibu.
Ushaanza kujitetea. Aha.
Weza angukia.
Aya, jibu.
Weza angukie.
Inaitwa nani? Kitufe.
Kitufe.
We.
Kitufe.
Bana, iko kwa CBC hiyo. Hiyo haiko kwa
Hiyo nayo ni new.
Hamjui Kiswahili jamaa.
Lakini ai, hiyo jibu sio hilo, Rashid.
Kitufe. Ah, si tunajua jibu ni ndama jamani.
Haya.
Kitufe.
Ndama.
Hiyo nayo tutagoogle hiyo.
Yeah.
Ndama si ni ng'ombe
Kitufe.
Yeah, pia wang'ombe na wa elephants pia.
Pia ng'ombe na wote ni calf.
na mbuzi.
Mbuzi ni kid.
La la.
Swali la mwisho na la tano.
Naam.
Ha.
Acha ikuwe rahisi kwenu. Rashid, petite ama thick?
Umepause baba.
Astaki afikirie sana.
Petite.
Petit. Kwa sawa.
Okay. Okay, yule hatutamuuliza hiyo, acha tumbadilishie yake kidogo.
Mbadilishie.
So, uibiwe simu ama ukuliwe chali? Which one are you picking?
Uibiwe simu ama chali aende.
Ah, Chali.
Chali aende.
Chali aende.
Chali aende.
Hey!
Kuri.
I love that.
I love that.
I love that.
Simu ni very important.
Ah, ni venye kama huyo chali weza enda aende.
Importante. Oh. Kwa hivyo kaa anaweza enda aende.
Eh. Kama weza enda aende.
Na kaa hiyo yani pale ni ule haezi enda sasa at a gun point.
Haezi. Oh, gunpoint.
Eh.
Mbona unaangalia mimi?
Anafikiria.
Aende bado?
Ah, basi abaki.
Abaki simu iende.
So simu iende. Wewe kwenda information yetu ya proposals.
Simu iende. Ah, cloud, cloud. Kila kitu iko juu.
Proposals za Screen for Real ziende.
Kila siku hizi cloud.
Hapana.
Cloud ziko saved, ziko come through, come through. Kila kitu online.
Cloud zipo jamani. Haya basi. But very good people, tumeweza kupiga show moja kali hapo hivi na Screen for Real. Mr. Rashid, thank you so much for coming through. And also Zainab, thank you so much for coming through.
Thank you.
You guys are such a vibe. Yeah, we should definitely hang out with another.
Kabisa.
Social media platforms before we wrap up.
Oh, za Screen for Real ni zote Screen for Real Productions on Twitter ambao ni X.
Naam. Twitter. Hey! Twitter. Twitter. Pale Twitter basi.
Yeah, Facebook nini Instagram.
Naam. Naam.
Alafu mimi ni Rashid underscore Hunt Instagram, alafu zingine Rashid Hunt.
Naam.
Yeah.
Zainab.
Zainab Meja Adam kwa Facebook na LinkedIn. Twitter ni Instagram ni Miss Zaina with an H and a Y. Alafu Twitter niko ukitafuta Zainab Meja Adam utaniona sura yangu, kisura changu.
Listen, ajui sura yako, anasikia sauti.
Twitter sikumbuki, but yeah, but Zainab Meja Adam is usually the official name.
Naam.
So at handle is a change, lakini official name Zainab Meja Adam.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Haya basi, pia sisi pale kwenye social media zetu ndio tucheki
At Blue Radio KE. Everywhere.
Facebook, Instagram, kila mahali jamani. Bila meza kuwasemea. Pengine kuna ngoma ambayo ungependa DJ acheze kabla hujaondoka jamani? Ngoma moja hata kama ni ya Mdalisini pale.
Kuna ngoma. Ati Selemani.
Selemani.
Mi kuna ngoma moja ya Selasi na Cardiac Poet inaitwa Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Bwana DJ, Alhamdulillah.
No, hiyo tucheze YouTube.
Oh, hiyo tucheze YouTube, eh?
Tucheze YouTube.
Inajiita vipi ngoma ile jamani?
Inaitwa Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na wewe Zainab tungependa kucheza gani?
Cardiac Poet.
Cardiac Poet. Hiyo uko nayo jamani?
No, ni wewe nakwambia Cardiac Poet.
Oh, ni mimi unaniambia Cardiac Poet.
Ni mimi nakwambia. Search for Cardiac Poet.
Au ni some of the performers wenye watakuja kuperform.
Okay.
Yeah.
You're listening to Blue Radio, bringing the vibe.